Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa siku chache tu baada ya Gachagua kuweka wazi kwamba sasa ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa aliyekuwa rais mstaafu hapa nchini Kenya, namzungumzia Uhuru Kenyatta, huenda sasa akaweza kutangaza peupe iwapo ataweza kumuunga mkono Fred Matiang'i au la. Taarifa za ndani zimeanza kueneza kwamba huenda sasa Matiang'i akatumia chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo unajua vizuri kwamba hadi kufikia sasa bado Mheshimiwa Fred Matiang'i hajaweza kutangaza chama ambacho ataweza kukitumia wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Lakini taarifa za ndani zimeanza kuenea kwamba sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i kuhakikisha kwamba anaungwa mkono na Jubilee ili kuhakikisha kwamba anawania kiti cha urais mwaka 2027. Lakini kuna wale ambao wanamshauri Matiang'i kwamba kama anataka kuwa rais wa taifa la Kenya angezindua tu chama chake kipya, kwani tayari watu wamezoea Jubilee na watu hawana haja na chama Jubilee, kwani hiki ni chama ambacho tayari kiliweza kutawala Wakenya na kwa hivyo Wakenya hawana haja na Jubilee. Na wengi wamemshauri Matiang'i kuweza kuzindua chama chake, afanye tu vile yule ambaye ni Mheshimiwa Gachagua aliweza kufanya. Lakini ni taarifa ambazo tunafuatilia kwa undani, mtazamaji, tutakuwa tunakufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni. Lakini taarifa zimeanza kuenea kwamba hivi karibuni huenda chama cha Jubilee kikaweza kutangaza yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya chama hicho, taarifa zikiwa zinaenea kwamba huenda waka